Baadhi ya wafanyabiashara wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameilalamikia kampuni ya Mokha inayojishughulisha na kuagiza na kuingiza mizigo kutoka nje ya nchi kwa kushindwa kuwakabidhi mizigo yao iliyoingia nchini tangu Desemba mwaka jana. Wakizungumza na Ayo TV, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na kampuni hiyo kutokuwapa mizigo yao kwa wakati, wamejikuta wakipata hasara, kwani walikuwa wakitegemea kuzungusha bidhaa hizo ili wapate faida na kuagiza mizigo mingine.
Mimi naitwa Alice Mrutu, ni mfanyabiashara maeneo ya Kariakoo. Katika biashara zetu huwa tunaagiza item zetu kutoka Guangzhou, China. Na leo hii tunataka kupaza sauti kwa tatizo ambalo tumekaa nalo kwa muda mrefu, kwa ajili ya kujua kwamba biashara kwa kawaida huwa zina changamoto mbalimbali. Lakini tumefikia mahali imebidi tupaze sauti ili vyombo husika viweze kutusaidia. Tumeagiza mizigo wengine mwezi wa 8, wengine toka mwezi wa 9 mwaka 2021, wengine mwezi wa 10, wengine mwezi wa 11. Lakini kwa bahati mbaya sana, kampuni ambayo tuliiamini na tulikuwa tukiagiza mizigo hapo kabla, mizigo imefika, tukatumiwa message kwamba mizigo iko bandarini. Toka mwezi wa 12 container ziko pale bandarini. Mpaka dakika hii mwezi wa pili 2022 hatujapokea mizigo yetu, na tumekuwa tukipewa taarifa ambazo hazitoshelezi kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Kwa maana hiyo, watu wana mikopo kutoka benki mbalimbali, watu wameweka amana nyumba zao, watu wanasomesha watoto wao, maduka Kariakoo ni meupe, hakuna kinachoendelea kule. Ina maana kuwa na duka kila mara inabidi kuwaonyesha wateja kwamba kuna vitu vipya vimeingia. Na kibaya zaidi, mwezi wa 12 ulikuwa ni mwezi wa sisi kuweza kufanya biashara kwa ajili ya Christmas. Mtu ameagiza vitu vyake, miti labda ya Christmas, mwingine ameagiza vitu vya mashuleni, mwingine ameagiza vitu mbalimbali tofauti kwa ajili ya siku ambayo ni ya Christmas. Tunategemea kuwa tunauza vizuri. Lakini vitu hivyo hatujaviuza mpaka sasa hivi, container ziko pale bandarini zimekaa, hakuna suluhu ambayo tumeipata kama wafanyabiashara. Hivyo basi, ombi letu kama wafanyabiashara, tunaomba mamlaka husika itusaidie hizo container ambazo ziko pale bandarini. Hazini kama hazina mwenyewe, lakini wenyewe ndio sisi hapa, ila mwenye dhamana ya kutoa hizo container ni Mokha, kampuni ya Mokha. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu hapa tunaomba serikali pamoja na mamlaka husika itusaidie katika jambo hili.
Naitwa Bwana Ali Glasi, mfanyabiashara wa kuuza vioo vya magari hapa Shauri Moyo. Issue ni kwamba ipo hivi, tumejaribu kufuatilia, Bwana Mokha yeye anatuambia kontena zimezuiwa na mwenzake ajenti wa China, ni Mchina. Mchina tukimuhoji, sababu yeye ndio tulikuwa tunamkabidhi, anasema anamdai Mokha dola 180,000. Mokha anasema adaiwi. Sasa imekuwa tuelewi, imekuwa danadana tu kila siku, subiri wiki moja, wiki moja, wiki moja, mpaka sasa bado hatujajua cha kufanya nini. Ndio tunataka tuanze kufuatilia kwenye hivyo vyombo vya juu. Hatuwezi kujua mizigo ya thamani ya mizigo kwa sababu kontena moja ni loose cargo imechanganywa mixer. Isipokuwa kila mmoja anajua thamani ya mzigo wake, lakini kontena moja huwezi kujua ina thamani gani kwa sababu ni mchanganyiko wa mizigo tofauti tofauti. Zaidi ya kontena 10. Zilikuwa 14 lakini ni zaidi ya 10 kwenda juu.
Ayo TV baada ya kuzungumza na wafanyabiashara na kusikiliza malalamiko yao, ikawatafuta kampuni ya Mokha, ambapo tukapewa tuzungumze na mwanasheria wakili wa kampuni hiyo Rose, ambaye hakupenda sauti yake itumike, ila hapa ninamnukuu. Alisema, ni kweli kadhia ya kuchelewa mizigo ipo. Ilitokea baada ya kuona mizigo inachelewa kutoka, tukafungua shauri mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama isaidie Mizigo itoke na baadhi tayari imetoka. Naendelea kumnukuu. Alipoulizwa kuhusiana na swala la chanzo cha mizigo hiyo kuchelewa au kuzuiwa, alisema hawezi kuzungumzia swala hilo maana lipo mahakamani. Na alisema mgogoro au shida imetokea upande wa China. Mwisho wa kumnukuu wakili wa kampuni ya Mokha. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.